Tu si unaona alitoa amri ni mtoe akafundishwe kazi za polisi. Nafikiri kwa sababu ya kuogopa tu ile, kwa mara ya kwanza mkutano na waziri ana kwa ana na viongozi wake wako pale, na huenda kujiandaa, lakini askari mahiri na mzuri ndio tulimteua akae kule kwenye kituo cha diplomasia, na sasa hivi tumemtrain namna ya kukaa na vitabu vya polisi na kuvijua kwa kuvikariri pia.
Kwa mtu ambaye labda pengine hafahamu, labda alikaa kwa muda gani?
Almost kama dakika 3-4 tu hivi, kwa sababu tulipotoka pale kwenda kukagua mahabusu, wakati anaandaliwa kuingia akasema huyu akajifundishe vitabu vya polisi. Kwa hata mahabusu wenyewe hakukaa.
Mmoja nimemuuliza pale askari aniambie vitabu ambavyo kikanuni katika jeshi la polisi vinatakiwa kuwa kwenye chumba cha mashtaka kwa ajili ya kutoa huduma. Ameshindwa kuniambia vitabu hivyo. Kamwagiza RPC alikuwa pale kwamba nisingependa kuwa na askari wa aina hii, weka ndani askari huyu. Jengo hilo zuri mlilolijenga limeanza na askari kuwa mahabusu. Huwezi kuwa na askari ambaye hayuko katika uelewa wa pamoja. Lakini baadaye nikatafakari kabla sijatoka pale kwamba inawezekana hii jina utalii diplomasia kituo ikawa jambo geni hapo kwa askari wale, kamchanganya kidogo. Nikaona hawa pengine wanahitaji mafunzo kuwaingiza kwenye industry hiyo ya tourism na diplomasia ili waone kituo hicho maana yake nini. Kwa hiyo pale pale nikamwambia RPC amtoe.